I am not in the service hard. Kwa gate ya Modern Furniture Pacific siku zuri. Siku zuri. I don't know mi nani nimekosea. I don't know, but naweza taka kujua. Kwa gate ya Modern Furniture Pacific ya Nairobi is not in service hard.
Guys, Murage wa Modern Furnitures ameongea leo and guys, we shetani akikuingililia hakuna kitu haezi akakuonyesha. So guys, mnakumbuka duka ya Murage Modern Furnitures Pacific ilichomeka December, it was in December 18. That's the time ilichomeka. So after duka kuchomeka tu ilipotua kuwa duka imechomeka, but hatukusikia kama kuna mtu alichomeka kule ndani. So in this January, familia ya kijana mmoja anaitwa Jose wakakuja wakasema kuwa mtoto wao alikuwa pale huko ndani kukichomeka, na wakasema kuwa Murage hakusema ukweli cause ule kijana wao wanasema huyo kijana alichomeka kule ndani cause hawajawahi sikia kutoka kwake, ilhali alikuwa anafanya kazi kwa hiyo duka. So walikuwa wanauliza Murage aseme ukweli, aseme kulienda aje, what really happened after sasa kuchomeka, ule kijana kuchomeka huko, na mbona hawakusema ama hawakuripoti. My dear guys, mnakumbuka vizuri tena sana Murage aliweza kupost akasema kuwa pale kwa ile duka yake kuna watu wenye wa it's si kwa duka ndani, ni ile store yenye huwa anafanyia kazi, ile workshop. Kuna watu wawili walionekana wakitoka pale na hakuna mtu alijua walikuwa kina nani before moto ianze kuwaka. So guys, speculations zimekuwa ni like okay, maybe ule mwanaume mwenye alikuwa anafanya kazi kwa ile duka inawezekana ni yeye alichoma na akatoroka. Because Murage akisema anasema kuwa kwa ile duka hakuna mwili ya mtu ilipatikana. That means hakuna mtu alichomeka kwa ile duka, wenye walikuwa huko walitoroka guys, na tuliona kwa CCTV footages tukaona watu wenye walikuwa huko ndani wakitoka nje, okay? And guys, the sad thing ya familia wanasema kuwa Murage alisacrifice mtoto wao ama alimtoa kafara and wanasema kuwa it's very sad cause yani wamemwekelea Murage kusema kuwa Murage na that their son walikuanga na beef kidogo, yani walikuanga si beef, yani as in hawakuwa wanasikizana cause ule kijana alikuwa anasema yeye anafanya kazi sana. Kwa siku moja alikuwa anafanya kazi kwa piece mingi sana, yani kama ni viti maybe anashona ama anatengeneza vitu tuseme kama tano ama sita. Alikuwa anasema kuwa hiyo kazi anafanya hapo ni mingi sana, ilhali analipwa kisiku, that means analipwa na masaa like kutoka asubuhi mpaka jioni and anatoa piece mingi sana. So alikuwa pale wanaongea na Murage, yeye alikuwa anataka alipwe kulingana na pieces zenye atakuwa zenye ametengeneza. Ilhali Murage yeye alikuwa amestart tu na kumlipa kisiku. So familia ikisema, wanasema hiyo ndio tu kitu yenye walikuwa wamesikia kutoka kwa Jose, that is huyo kijana mwenye wanasema alichomekea kule. And guys, the sad thing ni ati leo today kuna maandamano ama kuna maandamano yenye imefanyika pale kwa Murage Modern Pacific kule Ruiru. Watu walikuwa wameenda pale wameungana, wanasema kuwa wanataka Murage atoe that guy anaitwa Jose. Okay? Yeah, wanasema kuwa anajua mahali yuko. And guys, mimi niko hapa nafikiria tu kama binadamu. Okay. Mkosi wa moto umehappen. Okay? Watu wamechomekea pale ndani, hata kama ni kwako ama kwa mtu mwingine umechomekea. Mimi hata sikuwa pale, nilikuwa kwangu nyumbani. Nikuja nipate wale watu basi wamechomeka pale, mbona nisiseme? Mbona nisiseme? Okay? Na do you think Murage anaweza choma mtu kwa duka lake, duka lenye liko na machine za millions of money, eh? Vitu zake ziende hivyo na mwili wa mtu? Hakuna, hakungekuwa kama maybe ni kuwa mtu, njia ni mingi sana, unaona, njia ni mingi sana maybe cause Murage ako na pesa, hata angehire watu huko nje wa Murage wamuue, lakini si ati kumuua kwa duka yake ndani na moto, cause guys, hakuna, yani watu pia watumiange akili, watu watumiange akili. Saizi Murage ako na stress, duka lake limechomeka. On the other side watu wanakuja wanasema toa mtoto wetu, ulimtoa kafara. Guys, do you think watu wanatoanga watu tu kafara tu hivyo ovyo ovyo? Mtu mwenye tu ako chini, wewe ndio umemwajiri unamtoa kafara wa nini? Ha? Kama ni kutoa kafara, hata Murage kama ni alikuwa anatoa kafara, si angeitishwa maybe bibi yake ama aitishwe mtoto wake Hivyo ndio tunasikianga, lakini hata si someone who is unknown, mtu mwenye ako even chini ya wa supervisor, Mtu mwenye ako chini, si kama hata angekuwa okay, kuna watu wengi sana wanamfanyia kazi pale. Kama ingekuwa ni kafara, angetoa watu wenye wako na majina kama tuseme akina Bote. Kama ni kafara angetoa Bote, eh? Ama this guy anaitwa Swing Mauno, ama demu wa Facebook, ama Karangu Muraya. Wale ni watu wenye wako na majina na ni watu wakubwa. Kama ingekuwa ni kafara angetoa hao. Lakini sasa mtu kama Jose, mtu wa pale, mtu wa mkono, anamtoa kafara wa nini? For sure ni wa nini? Atasaidia na nini? Sometimes watu, mimi si ati namtetea, but najaribu kufikiria kama binadamu, najaribu kuangalia kwa jicho lingine. Kama ni mtu amechomekea kule ndani, ingesemekana tu mtu amechomekea it's not a big deal. Okay, watu huwa wanachomekea kwa nyumba. Hiyo ni kitu yenye imekuwa ikihappen now and then. Kusema tu ndio angeficha, anaficha kwa nini? Anaficha familia kwa nini? Wangewaambia waambie kuwa ule kijana alikuwa kule ndani na kuna CCTV camera mnaziona kule. Isemekane kuwa this guy alikuwa huku ndani na akafanya nini na akachomekea huko. Yani haingekuwa kitu kubwa. Haingekuwa kitu kubwa. So this family of Jose pia wanafaa wafikirie, cause imagine saizi if anything wale watu waende waharibu pale, alafu Jose akuja kujulikana yuko uhai, alichoma alafu akatoroka, sijui familia itasema nini. It will be a very very big shame. Na pia Murage anaweza wastaki, cause unajua wale watu wenye wanaenda pale, wanaenda wanaandamana na wanaenda wanataka kuharibu duka ya this guy. And guys, it's so sad. Simu yangu inazima. Hebu nikimbieni, hebu nikimbieni niende ni charge. Hebu nirekodie video hapa kidogo. Ndio hiyo inazima. So kama ni hiyo, tuseme ni hiyo sasa, kama venye watu wanasema, unaona. So Murage angekuwa yani ametoa mtu mwingine, sio not that guy Jose. Yeah, so guys, mimi kitu yenye naweza taka kusema, let's pray for him, because you know guys, kupoteza zile vitu si rahisi. Alafu on the other hand, unaona kuna watu wenye wanakuja hapo wanaanza tena kuleta stories zingine zenye hazieleweki. So let's pray for him, Mungu amsaidie, Mungu amuonekanie. And you know guys, kurebuild tena sio rahisi, sio rahisi. Ujue zile ni vitu za dhamani, ni vitu za pesa mingi. So kurebuild tena kwake pia najua haitakuwa rahisi. So let's pray for him. Na pia familia ya Joseph pia nawaombea, Mungu awasaidie. Mupate mtoto wenu, cause guys, I do understand like kupoteza a loved one, hiyo nayo pia inakuanga stress. Yeah, but it's good and it's advisable pia nyinyi mfikirie mtoto wenu anaweza kuwa alichoma pale na akatoroka, si ati kuwekelea tu Murage. Sasa Murage atamtoa wapi? And guys, kitu ingine, this guy alikuwa anafanya nini kule usiku? Ilhali mnasema kuwa Murage alikuwa amemwajiri kisiku, alikuwa anafanya nini kazi pale usiku? Hiyo time alikuwa anafaa kuwe kwake, ametulia, amelala, ndio aweze kupata nguvu ya kuamka kwenda kazi. So familia ya Jose, tafadhalini acheni kupatia Murage stress. Akiwa na stress zingine na nyinyi mnamuongezea zingine juu. Yeah, so guys, mi nawaacha hapo. Nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye and take care. Bye.